Lakini mtoto aliyelelewa na pande mbili anaweza kuelekezwa kwamba hili baya, hili zuri, ili fanya, ili usifanye. Kwa hiyo kuvunjika kwa familia kunapelekea kwa kizazi kuharibika katika zama tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunajaribu kukumbushana kwamba idadi ya talaka zimekuwa nyingi. Kwa takwimu iliyotolewa na Wizara ya Sheria na Katiba, leo nilikuwa namsikiliza Waziri Ndumbaro, zimefikia vyeti vya ndoa 675, tofauti na makadirio ya vyeti vya ndoa walivyopiga hesabu 500 takriban kama 28. Wanasema imekwenda asilimia 116 badala ya kuwa asilimia 100, imevuka asilimia 116. Talaka zimekuwa nyingi. Maana yake jamii inakwenda kupoteza maadili yake, kwa sababu watu wataachana, kinachokwenda kuathirika pale ni kile kizazi walichokuwa wamekileta duniani. Kwa hiyo Mtume anakataza watu kutoa talaka, na Mtume anakataza watu kudai talaka, wanawake kudai talaka kwa waume zao. Ifike mahala watu tuvumiliane katika maisha ya ndoa tu, kwamba mimi naishi na huyu kwa sababu ya. Kwa hiyo unavumilia tu, naishi huyu kwa sababu nimezaa naye, unavumilia tu. Na msingi wa maisha ya ndoa ni subira siku zote, kuvumilia. Kuvumilia. Mimi nishawahi kumshuhudia mtu mmoja, nimalizia hapa, anaishi maeneo ya Tegeta huko. Yule bwana alimfumania mke wake, alimfumania red handed ile kabisa, akamfumania. Alafu yule bwana hakumwacha yule mke wake, hakumwacha. Baada ya kumfumania hakumwacha yule mwanamke. Kwa kuwa alikuwa amezaa naye watoto wanne, yule bwana alichokifanya akaoa mke mwingine. Yeye akawa anakuja pale nyumbani, analala siku, anakwenda kwa mke mwingine, anakuja analala, hivyo hivyo akawa anakuja hivyo hivyo. Hakumwacha yule mwanamke mpaka leo ninavyozungumza, hakuwahi kumpata na hakuwahi kumuuliza kwa nini umefanya hivyo. Hakuwahi kumuuliza. Unaweza ukaona huyu mtu ni mtu aina gani? Hakuwahi kumuuliza mpaka leo anaishi naye. Kilichotokea yule mwanamke mpaka leo anaishi na mashaka kwamba huyu anataka kunifanya nini? Yaani hiyo hali huwa inakuja, huyu anataka kunifanya nini? Mbona hajaniuliza? Umemfumania mtu anafanya jambo mkeo, kisha umuulize kwa nini umefanya hivyo, alafu kisha ukawa unaendelea kuishi naye. Mwanaume anasema huyu nimezaa naye mimi, nikimwacha huyu shida itakuwa kwa hao wanangu. Kwa hiyo yule jamaa anaendelea kuishi na mke wake kama kawaida, na mpaka leo hajawahi kumuuliza. Hili ndio lilikuwa somo, lakini kubwa tunakumbushana na kuhimizana ya kwamba kuvumiliana katika maisha ya ndoa, kila mmoja kuwa na subira katika maisha ya ndoa, kwa sababu mnakutana watu ambao kila mmoja ana tabia yake. Pasipo kuvumiliana, maana yake mnaweza mkapelekea athari kubwa kwa kizazi chenu. Na kila mmoja aliyekuwa hapa anatamani kuona mtoto wake anakuwa katika ustawi uliokuwa mzuri, sio kuharibika. Sasa moja ya msingi ya mtoto kukua katika mazingira mazuri ni kuwepo kwa baba na mama. Baba akiwepo, mama akiwepo, basi yale malezi ya mtoto yanakuwa ni mazuri, kwa sababu mtoto anapata pande zote mbili, baina ya baba na mama. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa somo, tulichukue, tulibebe na tulifanyie kazi katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu talaka zimekuwa nyingi katika ofisi ya Chief Kadhi, talaka zimekuwa nyingi ukienda Rita, kesi za ndoa zimekuwa nyingi mahakamani. Tuache kupiga wanawake, ile sexual abuse of woman, unyanyasaji wa wanawake, kupiga wanawake. Tuache kuwapiga wanawake, tuache kuwanyanyasa wanawake, tuwape zile haki zao, na wanawake pia watekeleze zile haki za waume zao zinazostahiki. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake itapelekea ndoa nyingi kudumu, lakini mmoja asipotekeleza wajibu wake ndoa zinakuwa haziwezi kudumu. Na sasa hivi kuna watu anakuambia mimi najua kuoa tu sijui kuacha. Kuna tabia hiyo ya wanaume kwamba najua kuoa sijui kuacha. Mtu anapiga mwanamke, anamnyanyasa mwanamke, anarudi saa 9 usiku, anakunywa pombe, tabia za ajabu. Kisha mwanamke anapata matatizo, anamwambia mimi sijui kuacha, nimejua kuoa tu. Ukimuuliza anakwambia talaka ninayo mimi, mimi ndo natoa talaka. Sheria ya Uislamu haisemi hivyo kwamba kwa kuwa unatoa talaka ndio umfanyie vibaya mwanamke. Hapana. Sheria ya Uislamu imeweka kuna matobo mawili yapo yanayoweza kumfanya mwanamke akatoka kwenye hiyo ndoa. Imma akajivua akafanya khul'i katika ndoa, Imma akifika kwa chief qadhi ndoa inaweza ikafutwa vile vile. Kwa hiyo hakuna mlango wa kumnyanyasa mwanamke, hakuna mlango huo wa kumnyanyasa mwanamke. Kwa hiyo isifikie kiwango hiko. Na wanawake vile vile hakuna mlango wa kuwanyanyasa wanaume mpaka kufikia kiwango cha kudai talaka inshallah. Basi.